Mtazamaji wa Maelezo TV, hapa ni katika ofisi za Waziri Mkuu zilizoko mtaa wa Lelini jijini Dodoma, ambapo mkutano wa watendaji wakuu wa taasisi zinazohusika na utoaji wa huduma kwa wawekezaji unafanyika. Unahusisha watendaji wapatao 17 kwa lengo la kuhakikisha kwamba suala zima la utoaji wa vibali linarahisishwa na kuwawezesha wengi wenye nia kuwekeza Tanzania wanapata fursa hiyo.
Tumejadili mambo mengi na tumeweza kuangalia maeneo mengi na tumeona kwamba tunaweza tukamwezesha mwekezaji kuweza kupata majibu ya maombi yake. Inaweza kuwa kukubaliwa au kukataliwa, lakini majibu yapatikane ndani ya siku 14. Ila sisi tumejiwekea kwamba wala isifikie huko siku 14, ifike kati ya siku 7 mpaka 10 pale, ili kusudi tuweze kuwa na siku chache za ziada kabla ya ile siku 14 kufika, ili kusudi tuweze kuangalia vitu vya kufuatilia. Kama kuna vitu vya kufuatilia ndio vitaweza kuhusika kwenye hizo siku za ziada.
Ni mkutano uliojikita katika namna bora ya kuweza kurahisisha mifumo ya upatikanaji wa vibali, na tulichoelezwa ni kuwa sasa serikali na utendaji wote unahamia katika mifumo ya kielektroniki ili kuhakikisha wanaokoa muda na kuongeza urahisi kwa wote wenye kutaka kuwekeza Tanzania.
Taasisi zetu hizi zote zinatumia mifumo mbalimbali. Kwa hiyo tumekubaliana ya kwamba sasa kutokana na kwamba tumepiga hatua ya teknolojia, tuitumie teknolojia hiyo ambayo itatusaidia kuweza kupunguza siku. Na katika hilo tumeshaunda tayari makubaliano fulani ambayo tutakutanisha wataalamu wetu wa masuala ya mifumo ndani ya siku chache zijazo, ili kusudi waweze kuja na suluhisho hilo, na tutakuwa tumewaelekeza maeneo maalum ya kushughulikia. Kwa hiyo TIC itaratibu kuweza kukutana kwa wataalamu hao, na vile vile watakutana pia na wataalamu wa kutoka IGA ambao ndio wasimamizi kwa masuala yote ya mifumo. Kwa hivi hilo litafanyika siku sio nyingi. Lakini vile vile tumekubaliana kupunguza urasimu kwenye masuala mbalimbali. Mojawapo ilikuwa ni kuondokana na masuala ya njoo kesho, ambayo tumekubaliana kwamba kimsingi mwekezaji akija anatakiwa aelekezwe kwamba anatakiwa kuja na documentations kadhaa kabla hajaweza ku lodge application yake. Na kwenye hilo pia tumekubaliana kwamba hata kwenye hiyo mifumo tunaweza tukaweka namna ambayo itakuwa inamkatalia kuingiza ombi lake kama hajakamilisha hizo nyaraka ambazo zinatakiwa. Halafu pia hilo tukaona kwamba litatupunguzia sana kuchelewa kwetu.
Pamoja na jitihada hizo ni pamoja na kuanzisha ama kuanza kutumia mfumo wa kielektroniki wa kushughulikia maombi ya vibali vya kazi. Hatua za mwisho za kuandaa au kutengeneza mfumo huo zimekamilika na mfumo unaweza kuanza kutumiwa wakati wowote pindi taratibu mbalimbali zitakavyokamilika. Tunaamini hilo litakuwa ni suluhisho kubwa la ushughulikiaji wa vibali na litaokoa muda katika kushughulikia vibali hivyo.
Yote haya ni kama sehemu tu ya utekelezaji wa agizo la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli baada ya kuagiza TIC kutoka ofisi ya Waziri Mkuu na kuhamia katika ofisi yake. Watendaji hawa wanasema sasa mambo yanaenda kurahisishwa.
Mengine tuliyokubaliana ni elimu. Pamoja na kwamba ni kweli kuna changamoto ya utendaji ndani ya taasisi zetu, lakini tumeona pia kwamba wawekezaji, iwe ni kwa kutokujua au kwa sababu nyingine ambazo hatuzijui, uwasilishaji wa taarifa zao au nyaraka zao umekuwa na changamoto. Sasa zile changamoto zinapelekea wakati mwingine kuchelewesha kupata maombi yake yawe yamefanyiwa kazi. Kwa hiyo tumekubaliana kwamba kituo cha uwekezaji kama ndiye mratibu wa uwekezaji nchini ataratibu mafunzo mahususi ambayo yatapelekea kutoa elimu kubwa na pana na ya muda mrefu kwa wawekezaji wanaokuja, ili kusudi waweze kupata ufahamu hata kabla hawajaanza kufikiria kuloji maombi mbalimbali.
Lakini la msingi ambalo tumekubaliana pia ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na hazina ya ardhi ambayo itawasaidia sana wawekezaji wanapokuja kuwekeza nchini kupata hiyo ardhi bila usumbufu.
Kwa hiyo tutafanya juhudi kubwa kuelimisha wawekezaji kuhakikisha kwamba kwanza wanapata yale maeneo ambayo hayatawapa usumbufu na kupoteza muda katika kuwekeza. Lakini pale ambapo wanapata eneo ambalo matumizi ya ardhi ni tofauti, basi mchakato ule wa kuweza kubadilisha matumizi ya ardhi uwe ni mfupi kuliko jinsi ilivyokuwa pale mwanzoni.